Asante sana.
Asante.
Asante sana mjomba. Mjomba kama tabu nziro. Haya.
Ah,
Sifa ya muungwana yoyote. Tunaanza na mgeni. Mwite mgeni.
Mgeni kasa Mwenyeji.
Anaanza mwenyeji? Haya.
We mtu aje nyumbani kwako moja kwa moja umeona wapi msalamu? Mtu aingie ndani kwako tu.
Mwaka ngalamunu sana.
Tunaanza.
Iga ufe.
Zewani.
Hiyo bwana Kidile Mwali kifika. Hii Ibrahim Mafia.
Gagaja gamia gongele.
Hii Ibrahim Mafia.
Naam.
Saga chupa ubwie mwamba huyo.
Noma kitoka kitambo anasoma yupo
56 kgs.
Haya, anakuja kupamba mwamba huyo kabisa. Goma la Vivo kucheza kwa Vivo. Saga chupa ubwie. Haya.
Ili pambano lipo. Ili pambano halina ubingwa. Lipo ili pambano.
Sasa
Face off, face off, mwite, mwite. Mwite.
Face off.
Mwite, twende. Twende.
Si mchezo.
Ah. Oya, Ibra unaniambiaje? Twende. Pambano lipo. Pambano lipo.
Lipo.
Pambano lipo.
Lipo kabisa.
Bana Ibra unasemaje? Wewe mwenyeji wa nyumbani Tanzania unasemaje?
Nawaahidi tu kuwa sitoliangusha taifa langu.
Kama kawaida yetu, au sio?
Haya, wewe tumsikilize na mgeni. Speak.
ดีใจที่มาชกที่นี่ครับ
Kiingereza ajui, anajua kikwao. Kwa hiyo Mlunda anatutafsiria.
Tulia, tulia kwanza.
Mlunda anatutafsiria.
He very great at the come to Tanzania. He will try fight tomorrow. If he time come to
Mpe Mlunda atutafsirie.
Haya.
Mpe Mlunda
Nasema kabisa daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Mlunda
Mlunda atafsirie. Wewe si mwalimu wao Thailand kule.
Sijui, mimi najua Sabedika hapo.
Sabidika. Unajua salamu. Asante.
Kikao.
Bana, namna hiyo pambano lipo. Ili linakwenda la raundi takriban 10. Tunavyoona hapa basi from Thailand na from Tanzania.
No P, no P. Twende mwanangu.
Tunamzungumzia Ibrahim Mafia akiwa pamoja kabisa na Fafram from Thailand. Pambano ambaye anakuja kwa stage hivi sasa. Analetwa na makocha wake wote. Piga makofi kwake Saidi Chido. Yeah.
Kama mamangu mzazi mama James Chogo.
Okay DJ, okay DJ. Okay. Bana anaenda kupigana ama kupambana na Sempiwe Vitieka kutoka South Africa. Woza Vitieka. Woza, woza, woza bafetu, woza.
Bonge la game. Bonge la game.
Woza. Vitieka Sempiwe.
Haya. Lete, lete.
Sempiwe Vitieka. Woza.
Bwana, shughuli pevu.
Woza bafetu.
Kina ndo maana tutoboi one love Sanduji mablaza kid boy nipe kanzu nipige sala nipe tasbihi na kiko watoto dogo pozi nyingi maisha
Hey!
Elekta ni kizo na
Mwanetu hongera.
Mtozo
Hongera, unaongereka.
Arachuga Iringa Mbeya Kilimanjaro mzuka full Kigogo wote wamebaki Oyster Bay Mikocheni pia
Walete, walete, walete.
Watu
Gandu keke, gandu kaka. Aliyekuwa sipae. Aya, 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 aya. Haya. Twende mwanangu. Twende mwamba. Twende mwamba.
61.6. 7, 61.7.
Haya, pambano lipo, pambano lipo, pambano.
Haya, Mbwiga
Haya,
tamba nao kule.
Kina ndo maana tutuboi one love Sanduji mablaza kid boy, nipe kanzu nipige sala nipe tasbihi na
haya,
No, Noma Serna.
shughuli pevu, shughuli safi kabisa.
Sempio.
Alikuwa anacheza na mtu mmoja anaitwa Spence. Hilo pambano si mchezo. Yuko Kicheba huko. Ananipigia simu, Mbwiga vipi? Kaambia tutakupigia. Kuna siku tutakutumia nauli, hata kesho tunaweza tukamtumia nauli. Au vipi mwalimu?
Mwalike bwanaje.
Tumwalike.
Mwite aje.
Nani yule bwana?
Sphinx.
Spence.
Chai, Sphinx.
Charles Mwiru. Haya. Pambano la kwanza kabisa nchi yetu hii tunaanza kwenye mashindano haya. Charles Mwiru alipambana na mwamba huyu, alijua mwenyewe.
Abdalla Shabani.
Alijua vikombe alivyovipata. Sasa hivi yuko Kicheba huko.
Faisal eh? Ah.
Mafia Boxing Promotion ndio nakuletea mzigo huu. Wewe mpaka mimi Mzalamu leo nimevaa mikoti kama Mr. Misondo, unafanya masiala wewe. Wewe unafikia mimi hii mikoti ikitoka airport, lakini leo nimeivaa naungua hapa, lakini duki na
Pima.
njoo njoo mjomba, njoo mjomba, njoo mjomba, kazi umeitaka mwenyewe hiyo.
58.2.
58.2.
Haya, 58.2.
Hawa wanakwenda raundi 6 kesho.
61.5.
Haya, pambano lipo.
Pambano lipo.
Haya, sura zao ukiziangalia tunajua Ngariba. Ngariba ogopi mkojo. Ngariba ogopi mkojo. Ngariba hata ukimkojolea usoni anafuta, lakini shughuli yake afanye. Hivi vitu huwezi kupata kwingine, kaa hapa Mafia Boxing Promotion. Ndio maana mimi Mzalamu nimekuja kwa ajili ya watani zangu hao. Time yote tunaweza tukabwagana hapa. Ambiwa te mambo chidide nchidide. Haya, bado kuna kubonga hapa. Kuna kubonga hapa kidogo. Lazima mpe maneno.
Haya, wakati huo Mbwiga kuna Magomeni na Bagamoyo.
Ngoja kwanza.
Bonga nao.
Haya, ngoja kwanza waseme maneno hawa, ngoja waseme maneno.
Nawaambia wajiandae.
Vaa kidogo mzee mzangu kidogo, umpe maneno yake mwamba yule. Mjomba kuitwa Abdullahi Juma.
Abdullahi Juma.
Ah, niambie.
Tutaka tucheze mchezo mzuri tu.
Au sio?
Boxing tutacheza boxing. Akitaka kupigana tutapigana.
Akitaka boxing?
Tutacheza boxing.
Bwana wewe umeongea kama mwamba mmoja anaitwa Stiba. Ambaye ukitaka kupigana tutapigana. Ukitaka boxing, yani kuna boxing alafu kuna da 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 da. Mjomba wa kuitwa
Salam. Faisal Khamis.
Sheikh Faisal.
Na
Umemsikia mwamba kutoka Mwakizaro?
kwa watoto watakawafundishwa ngumi. Kwa hiyo watafundishwa ngumi vizuri.
Kweli?
Kinachotakiwa dua, tuamke salama salimini.
Haya. Mimi nasema kabisa la Florida na Zebra nyoka funi kuitenga. Mwamba tajie buti hiyo nyingine inayofuata.
Haya, ebana Mbwiga sasa hivi anakuja Khalidi Kalama akiwa na Khalidi Ramazani.
Niambie. Alidi Kalama.
Hawa ni wajina.
Alidi Kalama mwanangu mwenye.
Bwana ngapi?
75.4.
Haya. Press, press. Press. Bandeko na Mbongo. Bandeko na Mbongo. Bandeko na Mbongo. Bandeko na Mbongo. Bandeko na Mbongo.
Kiswahili.
Haya.
Hey! Hey! Mafia Boxing!
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, imetosha. Hapana, please, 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 please. Inatosha, inatosha, inatosha.
Bwana, hiyo ndio pesa.
Inatosha kae. Bwana, mikono juu, mikono juu.
Mikono juu.
Mikono juu, mikono juu.
Mikono juu.
Mikono juu.
Haya.
Mikono juu.
Haya. Amani.
Mikono juu.
Amani.
Haya.
Amani. Asante. Asante.
Haya.
Asante.
Haya.
Mwalimu
Twende mkapime.
meneja. Meneja tunakuomba.
Haya. Haya. Ende bwana mtu. Nenda zangu nimemaliza kilo 1 nilikuwa hiyo.
Mratibu, jambo limetaradadi. Kama tunasema kama tunakwenda kuzika basi hapa tunaswalia.
Mrefu kama huyu. Wakiwa wajomba wote wanapeleka kote kulanga boxing.
Kama tunaenda kuzika basi hapa tunaswalia kuelekea makaburini. Mwitikio umekuwa mkubwa. Unazungumziaje kwanza hili tukio zima la upimaji wa uzito hii leo hapa kuelekea fight the one?
Haya. Panda tena Maganga.
Kwanza mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director Mafia Boxing.
Kilo 78.8 Maganga huyu.
Kwanza tuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi nafikiri haya yote yasingetokea.
Mpinzani wake huyu hapo mwamba kabisa.
Kazi kubwa mmeifanya ya kujaribu kuwahabarisha watu.
Mimi napenda kumwita nyoka kifupi aja. Si mchezo.
Nafikiri watu wengi wameitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa, na hili nafikiri ni jambo kubwa sana ambalo mmeliweza nyinyi kuwatangazia watu kwa ujumla wake waweze kuweza kufika hapa kesho.
Mwamba kabisa na beleki lake kama Maganga. Haya, 78.8. Pambano lipo. Pambano lipo. Kesho.
Nafikiri mpaka leo maandalizi yapo sawa kabisa, hakuna jambo ambalo limepungua hata kidogo, kila kitu kipo sawa kabisa.
Subiri kwanza, ngoja
Kwa tunataka watu wote mjini Dar es Salaam waweze kufika katika ukumbi huu wa Magomeni ili kushuhudia pambano hili au mapambano haya ambayo kesho itafanyika katika uwanja huu.
tumsikie shamba tu. Haya. Anaweza kumruka meno hapa.
Ulivyoongea watu waliona kama masiara vile ulivyosema kwamba kutakuwa na fight za international nyingi, watu wakaona kama masiara.
Haya, wakati huo bwana Mbwiga. Ngoja ngoja. Abanda Kadabra.
Tushamuona Mthailand, tumemwona Msauzi, tumemwona Mghana na wengine pia.
Na Abdalla Mgola.
Unaelezaje wa Tanzania ambao watataka kuja kuangalia burudani ya kiinternational?
Huyu bwana anaitwa Abanda Feruzi Kadabra.
Nafikiri kama tulivyosema kwamba Mafia Boxing ni kampuni ambayo iko very straight, si kampuni ambayo ipo kona kona.
Na Abdalla. Haya, Mgola. Mtani wangu. From
Tukisema jambo lipo lipo, jambo linafanyika linafanyika.
Mafia Boxing.
Tumeita fighters karibu 8 wa kimataifa na wote mmeona wako hapa.
Mashamba ule mtani kidogo boka hapo kidogo. Mwambie yule kwanza.
Hii inadhihirisha kwamba how serious we are.
Ajipange kwa maumivu, mara kesho nampatia maumivu makali sana.
Hatucheze, tufanye masara na yoyote. Kwa hiyo tunaomba sisi Watanzania wajitokeze, kwa sababu hawa wageni wamekuja hapa, wamekuja kuangalia Tanzania kuna nini, mwitikio wake ukoje.
Ajipange tu kwa maumivu. Haya, yule bwana akasema ujiandae kwa maumivu. Na mie kama kawaida yangu mjumbe au Mafia Boxing.
Kwa hiyo wao kama watakosa kufika katika kiwanja kidogo itakuwa sio nzuri, lakini kama wakifika Watanzania kwa wingi sana, hata wageni watajua kwamba Watanzania wako serious katika mchezo mzima wa boxing katika nchi hii.
Haya, mjomba kasema ujiandae na maumivu.
Tiketi zinapatikana wapi? Maanake watu wanajua kesho ndio jambo na pambano litachezwa hapo floor ya 3.
Tiketi zipo hapa hapa sokoni muda wowote. Sasa hivi zinapatikana katika gari yetu pale, mtu akitaka atapata, lakini hata kesho muda wote kuanzia asubuhi mapema kabisa, watu wakifika hapa, gari yetu itakuwa hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuuzaji tiketi.
Haya, dukani kabisa tiketi zinauzwa hapa hapa na shughuli yote inafanyika hapa hapa. Bonge la ukumbi, si mchezo, bonge la ukumbi.
Kwa hiyo kila mtu asiwe na shaka yoyote, akihitaji tiketi ziko hapa, zinapatikana hapa hapa sokoni kuanzia asubuhi saa 1 kamili.
Haya, mie shughuli yangu ndio hii. Mbwiga punguke, nimekimbia kutoka Kitanga, madeni mengi.
Akifika hapa atapata tiketi zake.
Bosi wangu Shafi Dauda kaniambia Mbwiga njoo kamate bundi.
Bei kama zimeelezwa hapo, VIP ni 20,000, lakini kawaida ni shilingi 10,000.
Basi hakuna mchele.
Tunataka wote waweze kufika, waweze kushuhudia mpambano huu.
Ngapi hapo?
Waambie sasa Watanzania maandalizi yamekuwa kamili kwa kiasi gani?
68.8. Haya,
Maandalizi kama nilivyosema awali yapo kamili kwa 100%.
shughuli
Taratibu zote zimefuatwa kisheria, na ndio maana na baadhi ya viongozi tunao hapa kudhihirisha kwamba sisi tumeenda straight, hakuna kona kona yoyote.
68.8. Mechi ipo,
Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa ujumla wake, waondoe shaka wasio na Wasiwasi kabisa, waje waangalie utamu huu katika ukumbi wetu huu wa Mafia Boxing hapa Magomeni sokoni.
mechi ipo. Mzee wa Simba Soja na Ah,
Asante sana.
Asante sana, shukuru.
Kesho unarudi tena ulingoni. Pambano lako la mwisho ilikuwa burudani. Waambie Watanzania sasa maandalizi yao na ni nini ulichokiandaa.
Maandalizi yangu ni mazuri kwa wakati wote. Nilikuwa nje ya boxing kuweza kupata maarifa mapya, kwa sababu unajua kwa sasa nimekuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao ni wadogo. Kwa hiyo Magambo Christopher kupata nafasi ya kucheza na mimi ni opportunity yake kubwa ya kuweza kuonyesha, ila nadhani utakuwa ni mwendelezo wangu wa knockout kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Umesema umeshakuwa mkubwa, unataka kucheza na mabondia wadogo. Ni level gani ya mabondia ambao unatamani ucheze nao?
Kwa sasa huwa naangalia mechi za international kwa sababu tunatamani kuja kuwa mabingwa wa dunia baadaye. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza mechi za kushindana tena.
Mabondia kutoka Mafia mmekuwa mkitoa burudani kwa maana mnapigana boxing pia watu wameenjoy.
Haya, namna hiyo, wakati huo tunakwambia kwamba pambano hili kesho linafanyika pale ghorofa tatu.
Tuambie sasa ile burudani ambayo watu wameizoea kutoka kwako, kesho anaenda kuipata ama kesho unaenda kupiga tu ili kusafisha njia kwa ajili ya kinachofuata?
Kiingilio ni shilingi 10,000 kawaida, VIP tunasema ni shilingi 20,000.
Hapana. Bondia kupata nafasi ya kucheza ulingoni na bondia wa Mafia Boxing Promotion, na maana ni bondia mzuri.
Na tiketi kama sasa hivi unahitaji zinapatikana hapa hapa. Ukisogea karibu na ile gari yetu ya Mafia Boxing pale, pale ndipo ambapo utanunua tiketi yako mapema kabisa.
Kwa hiyo yeye nafasi yake pia kwake kujipima kwangu, na mimi pia nafasi yangu ya kufanya yangu ambayo natamani kuyafanya kwake.
Uwai uje kujinafasi, tunakwenda pamoja sana.
Watu wengi wanaamini kwamba bondia huyu umeletewa ili iwe ganda la ndizi kwako wewe uteleze, alafu uendelee mbele na safari yako.
Siamini hizo kwenye boxing sababu ni mpinzani, kwa hiyo anafanya mazoezi kujipanga na bondia yote ambaye anakuja mbele yake.
Naam, niambie.
Kwa hiyo sidhani kwangu kama anaweza yuko tayari yeye kufanya mimi njia.
Umeona vidani kule?
Kwa hiyo nadhani ataonyesha mchezo mzuri, ila mimi ni bora zaidi yake.
Pambano lipo eh?
Champion, pambano linaitwa The One.
Kutoka hapo
Tafsiri yake ni mmoja. Mmoja nani? Ringi itaenda kuzungumza. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na bondia bora?
Ngoja kwanza atambe kidogo bwana.
Na maana nakutana na bondia mgumu na ni bondia bora, ila nitakuwa nimemzidi vitu vingi, skills na maarifa, kwa sababu nimeshashare ringi na mabondia wakubwa kama Julius Ndongo.
Hey, mjomba vipi? Mbwiga.
Kwa hiyo ni opportunity pia kwake pia kujaribu kuonyesha pia.
Haya.
Na
Mashabiki wategemee KO.
Tomorrow kakwambia shughuli ipo.
KO kama kawaida ni mwendelezo ule ule, sidhani kama atakamaliza.
Huyu kutoka kule kule kwetu kule Mzuzu kule.
Mimi nataka kujua siri ya mafanikio kutoka Mafia ambayo huwa
Blantyre, Lilongwe, Mulibwanji
Huyu wa
mnajivunia KO
huyo nyumbani.
nyumbani huyu.
ni nini? Kwa sababu kila unayezungumza naye anakuambia
Mulibwanji
Huku.
KO.
Ah, Mulibwanji ndio huyu.
Ni moja wapo ya mazoezi ambayo tunafanya mazoezi kwa ratiba. Mabondia wa Mafia Boxing ni professional, kwa hiyo tumekuwa tofauti.
Nakana.
Hii ni kazi yetu sisi. Sisi tunalala tunaamka tuko mazoezini, kwa hiyo mabondia wengine niko tofauti kwao.
Palibe vuto, sikwenda pang'ono pang'ono.
Pambano hili linaweza kuwa salamu kwa watu wengine?
Huenda ikawa salamu kwa watu wengine pia, au kwa underground kama wenzangu
Tunakaa kila sehemu. Na ndio maana ukimwona Mbwiga anacheka tu.
Kama nzi.
wanaotamani pia kucheza Richard Mtangi, sio mbaya,
Mbwiga anacheka tu kwa sababu hata
Haya.
ila
ukitoka huku mimi napitia huku.
Bana,
naenda kuonyesha pia mimi niko tofauti na wenzangu. Underground wenzangu, naenda kuonyesha tofauti wangu kwa underground wenzangu.
Kwa hiyo wewe unakubali ni underground?
Shauri Asumani.
Unakubali ni underground?
Shauri
Nakubali ni underground ambayo inafikia kwa kasi.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.
kutoka Mafia Boxing. Shauri.
Kwa mapema unakwenda wapi?
Kesho ndio kesho fight yako wewe ndo unacheza main card, kwamba waambie wa Tanzania maandalizi yako sofa mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho umewaandalia Watanzania?
Mamba huyo.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru Mafia Boxing Promotion na vile vile pia
Mamba huyo. Mamba huyo. Leo ndio leo. Leo ndio leo.
Bana, kama unavyoona tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujua nani na nani ana uzito gani.
nishukuru taifa langu kwa kuweza kunisapoti na kampuni yangu kuweza kunisapoti.
Tunaenda sambamba namna hii.
Hatimaye leo nacheza na Mthailand, ila hii game itakayokuja kesho ni kama nasafisha njia tu, ila game kubwa ipo WBC Silver mwezi wa 10 Mungu akipenda.
Ibrahim popote ulipo unatakiwa uende kwa daktari pale. Ibrahim uende kwa daktari pale transport.
Kwa hiyo kesho naenda kuwaonyeshea watu tu kitu ambacho ninacho na kipi ambacho nimewaandalia kwa mwezi wa 10.
Ibrahim unatakiwa uende kwa daktari. Mambo ndio mzuri kabisa.
Ibra, mechi 11 dhidi ya mechi 46. Bila shaka mpinzani wako ni mzoefu. Wewe kwenye hili umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu ili uwe champion lazima ucheze na machampion. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri na hii nakwenda kucheza kama challenge kwa ajili ya fight yangu ijayo.
Ibra, wa Thailand ni wagumu sana kwenye mapambano. Umejiandaje pia kwenye hilo?
Hilo nimejiandaa vizuri pia kwa sababu nafahamu pia ubora wao na uvumilivu wao. Kwa hiyo nimejiandaa vyote vizuri.
Ibra, na pambano la mwisho ambalo ulipigana kule Mbezi Msumi, nao lilikuwa limeandaliwa na Mafia. Watu wako walipata burudani lakini haikuwa ile ambayo wamemzoea Ibra. Tuambie sasa ni nini ambacho umewaandalia watu wako? Ni burudani gani ambayo wataenda kuipata watu wako kesho dhidi ya huyu Mthailand?
Haya. Tayari.
Burudani niliyoandalia mashabiki zangu ni yule Ibra alikuwa anamjua mwanzo. Ndio kitu ambacho nimewaandalia.
Haya, pambano lipo. Pambano lipo.
Sasa zungumza na Watanzania.
The way jinsi anavyocheza, anacheza vipi mpinzani wako?
Washabiki zangu ondoeni.
Hofu, wadau wa ngumi wote ondoeni hofu, pamoja na taifa langu kwa ujumla. Kesho nakwenda kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo dua zenu ndo ushindi wangu.
Kalolo Amiri mnajiandaa.
Shukrani. Ibra, nenda.